Mimi nahitaji yule mtoto, sihitaji nimuone pale nyumbani. Nahitaji awe mikononi mwako.
Cha kufanya, nipe location, nitumie picha, alafu kitu kingine muhimu, usisahau advance ya kazi.
Mimi natoka kidogo.
Unatoka unaenda wapi shemeji? Maana siku kama leo sijawahi kuona unatoka. Kwa hiyo unanishangaza na usema unatoka. Alafu mimi kuna chochote kitu nilikuandalia.
Wala usihofu kuhusu hilo. Naenda tu kunyoosha miguu kidogo. Si unajua ukikaa sana muda mrefu mwili unachoka, unakuwa bored, eh? Baadaye. Nimesahau simu yangu.
Boke, kuna nini kinaendelea hapa? Chiko, umeona itoshi, umalaya wako wote unaofanya, drama zote unazonifanyia humu ndani, hujalizika. Unamtaka na mdogo wangu.
Maana yako ni ipi? Kivipi?
Kweli malaya ni malaya tu. Unaniuliza kivipi? Kama umeweza kuutoa utu wako kwa mwanamke mwingine, kwa mdogo wangu unashindwaje? Na ukanificha mpaka ule mtoto akafikia umri huu nimekuja kumuona, utashindwa kwa mdogo wangu? Sasa naanza kupata picha. Kwa nini wanawake walio wengi wanaishi bila waume zao, wanabaki wanalea familia zao, wanaume wameshakufa? Sioni thamani yako, sioni umuhimu wako kwa sasa, na ninavyoona sidhani kama unastahili kuishi.
Unajua umezungumza maneno mengi sana. Umezungumza kwamba wanawake wanabaki kuwalea watoto hali ya kuwa baba zao tayari wameshafariki. Lakini sidhani kama wewe ni miongoni mwa wanawake wa design hiyo. Labda kama unataka kuweka historia ya kuwa mwanamke wa kwanza kuondoka na kumwacha mtoto wako analelewa na baba. Sijui unanielewa hapo.
Usinipande kichwani wewe. Na wewe, kuanzia muda huu nenda kachukue nguo zako utoke nyumbani kwangu. Si ulikuja kwa sababu ya kuniuguza? Sasa hivi ni mzima. Kama nimeweza kutoka hapa kwenda nilikoenda nimerudi mwenyewe, basi mimi ni mzima wa afya. Toka hapa.
Kwa kosa gani ambalo amelifanya? Nadhani umechoka kuishi. Sijui unanielewa. Alafu kingine, kwa nini unamhukumu huyu kwa makosa ambayo hajayafanya? Sikia, kama una sababu nyingine ambayo unataka kuitumia kumfukuza mdogo wako, unaweza ukaisema, lakini sio hii. Hauwezi ukamsingizia kwa kosa ambalo mimi nina uhakika kabisa kwamba hajafanya na hajathubutu kulifanya na hajawahi kudhamiria kuja kulifanya kosa kama hilo. Sijui unanielewa. Mshenzi mkubwa.
Na wewe, hii tabia imeanza lini kuwa karibu na mume wangu? Naongea na wewe Boke, naongea na wewe. Hii tabia imeanza lini kuwa karibu na mume wangu? Sinaongea na wewe. Tena unisikilize kwa makini. Ukitaka unione mbaya, ukitaka nikufanye kitu kibaya kwenye maisha yako, kuwa karibu na mume wangu. Na roho mbaya zaidi ya shetani.
Sitoangalia wewe ni ndugu yangu, sitoangalia wewe ni nani. Chawi mkubwa wewe.
Mwanangu, wewe si ndio uliosema huyu bwana ana sifa zote za kuwa mume? Tena anafaa, hana longolongo wala shida yoyote. Leo hii unakuja kuniambia kwamba amekuletea na mtoto mwingine tena bubu ndani ya nyumba. Hivi ni kweli unachokizungumza?
Ni kweli mama mdogo, lakini haina haja ya kuiongelea hayo. Nimekuja hapa nahitaji msaada wako.
Sasa mimi nitakusaidia nini mwanangu? Lakini si unakumbuka yale ambayo tuliongea wakati hicho tumekuweka ndani?
Ndio nakumbuka.
Sasa kwa nini usiyafanyie kazi? Unahitaji tena niyarudie? Nilishakufundisha mengi ndani. Mwanamme anahitaji kunyenyekewa, kubembelezwa na mengi ya ndani ya nyumba. Leo iweje wewe akushinde? Eh? Halafu unasema tena oh, kaniletea mtoto tena bubu. Kwa nini unakuwa hivyo? Si ulisema mlikuwa wawili nyie? Lakini ulipambana na mpaka mwisho akawa kwako ndani. Sasa unategemea mimi nitakufundisha nini? Sasa fanya yale ambayo tumekufundisha wakati uko ndani, ili yule mwanaume ummiliki vile vile kama ulivyokuwa naye mwanzo. Sihitaji kuzungumza mengi wakati mengi tulishakufundisha mwanangu. Fanya yale ambayo tumekufundisha ndani. Ndoa ni ya watu wawili, sisi wengine watazamaji tu.
Sasa hapo kuna kitu nimejifunza. Mimi ndo kujenga ndoa yangu na mimi ndo kuibomoa ndoa yangu. Na kuahidi mama mdogo, sitokata tamaa, nitaipambania ndoa yangu. Nimeelewa maana ule msemo wanasema mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Siwezi kushindwa mama mdogo. Kama niliweza mwanzo, kwa nini sasa nishindwe? Na kuahidi mama mdogo, kila kitu kitakaa sawa.
Washa bajaji.
Boke. Boke.
Unaanzaje kumwambia shemeji yako mtoto amepotea? Sijui kama baba Volkan atatuelewa. Ila ni mara ngapi nakukataza usitoke na ule mtoto lakini hutaki kunielewa? Unapotoka toka mwenyewe lakini hutaki kunisikia. Namueleza nini baba Volkan? Boke. Unajua kabisa baba Volkan anavyompenda yule mtoto. Leo hii nifike nimwambie eti mtoto amepotea. Atanielewa kweli? Ah! Mungu wangu. Ndoa yangu iko matatani. Yaani ndoa yangu iko rehani.
Dada, usiseme hivyo. Hata mwenyewe hiki kitendo sijafurahiwa nacho kabisa. Haikuwa dhamira yangu dada. Nimetoka hapa nimeenda sokoni, sikujua kitakachoendelea. Ubaya huyo mtu simfahamu, lakini alama niliyoikariri kwa huyo mtu, jicho moja lilikuwa wazi, jicho moja lilikuwa limefungwa. Nageuka nyuma, naona ndo namalizia kumpandisha kwenye bajaji.
Da! Sijui hata niongee nini. Mtu mwenyewe hatumfahamu. Baba Volkan atatuelewa kweli? Basi mdogo wangu, acha kulia. Mimi nimeshampa taarifa baba Volkan. Acha mimi niondoke niende nikalifuatilie hili. Nakuomba usimwambie mtu yoyote. Pia usitoke hapa nyumbani mpaka nitakaporudi. Na kusisitizia tena, usimwambie mtu yoyote yule na usitoke hapa nyumbani mpaka nitakaporudi. Sawa?
Sawa.
Layana, mzigo wako ninao hapa. Cha kufanya nimalizie pesa ya makubaliano ambayo tumekubaliana, alafu niambie nini kinafuata kuhusu huyu mtoto.
Sawa, nimekuelewa. Madiba, naomba usimfanye chochote huyu mtoto mpaka nitakapofika.
Sawa, na kutumia location, jitahidi usichelewe.
Usijali.
Bwa mdogo, unaitwa nani wewe? Mara nyingi huwaga nawauliza watu majina yao, wale ambao naenda kuwaua, kwa sababu mimi ni msaidizi wa Israeli mtoa roho, na lengo ni wajue majina yao. Hata siku nikiwa napata hukumu, nikiulizwa idadi ya watu ambao nimewaua, basi nisiwataje tu kwa idadi, niwataje na majina yao. Wewe unaitwa nani? Huwezi kuzungumza?
Au wewe ndio wale vijana wanajiita manunda? Unaitwa nani? Huwezi kuzungumza. Wewe wa mdogo. Eh? Unaweza kuzungumza na mimi? Nitajie jina lako tafadhali. Sitaki kuisikia hiyo baba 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 baba, hiyo sitaki. Nataka nijue jina lako. Nini? Unataka kusema wewe ni bubu? Sasa hii ina maana gani? Ina maana nimeenda kumteka mtoto bubu. Ese, ni bubu. Baba ya baba baba. Shit.
Madiba, mbona sikuelewi?
Layana, hivi wewe ndio unielewi mimi au mimi ndio sikuelewi wewe? Nisikilize Layana, eh? Niletee kazi ya watu ambao wameshindikana, ninyonge nivunje. Niletee watu wamefumaniwa ama nikafumanie mtu ni mnyonge nimmalize au abakwe. Eh? Unaniletea kazi gani? Wewe unanipa dhambi ambayo sikustahili kuibeba. Yule mtoto ni bubu, kakufanya nini? Niambie kakufanya nini? Yule mtoto kakufanya nini mpaka wewe unanipa hiyo kazi mimi nikamkamate? Na jenge tokea bahati mbaya ningemuua.
Madiba, unanipanda kichwani? Hivi unakielewa unachokiongea? Yule mtoto ni mtoto haramu. Naomba unisikilize kwa makini. Nimekupa kazi na sio kunipeleleza. Unataka ujue mtoto kanifanya nini? Wewe kama nani? Mimi ni bosi wako. Kuwa na mipaka. Unajua maisha unayopitia kwa sasa? Mume wangu amenisaliti mimi. Huyo ni mtoto haramu, mtoto wa nje ya ndoa. Mume wangu ameenda kuvua nguo yake, na ndio maana akapatikana yule mtoto, na ndio maana simpendi, namchukia. Toka huyu mtoto ameingia kwenye maisha yangu, sina furaha, sina amani, sina raha na ndoa yangu. Hebu jaribu kuvaa viatu vyangu. Tuachane nayo. Mtu wangu yuko wapi?
Sawa, yupo huko. Zama ndichi kule utamkuta.
Madiba, umejua ukanifurahisha. Unastahili pongezi. Na kuamini. Nilijua tu hawezi kuniangusha. We bubu, najua unanisikia na umeshatambua mimi ni nani, lakini huwezi kuongea, huwezi kutoa ushahidi hapa na bado. Kama picha ndo linaanza. Madiba, usimfanye chochote mpaka nitakapokupa ruhusa.
Layana, nimekuelewa. Mara kadhaa nakwambia kwamba sisi ni vijana ambao tunatamani sana kuishi kama tuko South, lakini hatuna shobo na huko South. Lakini ikitokea tukaenda, basi ni kazi ya Mungu, haina makosa. Hii ni hatuchambi, hatukonyezi. Lakini safari hii umejamba. Layana, huwezi ukanipa kazi ya kumkamata mtoto bobo. Hakikisha kazi nyingine unanipa maelekezo sahihi, nijue naenda kumchukua nani na nani. Nadhani umenielewa.
Madiba, unaongea nini sasa? Hii ni kazi kama kazi nyingine. Ni mara ngapi nimekupa kazi na hujawahi kuniangusha? Mimi sikutumi kazi bure, nakupa pesa.
Tena nakupa ofa, unajipangia pesa ambayo unaitaka.
Sawa. Maliza kiwango ambacho tumekubaliana.
Usijali. Nitamaliza kila kitu.
Sawa.
Kijana kenge mmoja wewe. Huwezi kunisumbua. Hapa naweza kufanya chochote na huyu babako Chiko asijue. Mimi ndo Layana. Akizingua na yeye nitamfanya kama nilivyokufanya wewe.
Hello, habari. Kwa majina naitwa Chiko. Wengi wananifahamu kama mchungaji wa Big Boss, lakini kazi ambazo nimeigiza ni nyingi sana. Lakini mbali na uigizaji, mimi ni MC mzuri sana wa shughuli mbalimbali. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye ana sherehe yake na anahitaji mtu wa kusherehesha, basi anaweza wakasiliana na mimi MC Chiko moja kwa moja kupitia nambari zifuatazo: 0755 742 500. Basi utakapopata namba hii unaweza ukapiga simu au ukatafuta WhatsApp, pia inapatikana. Kwa hiyo kama una shughuli yako iwe ndani ya Dar es Salaam ama nje ya Dar es Salaam, utakapohitaji huduma yangu basi unaweza ukanitafuta kwa hizo namba. Utakuwa umepata vitu viwili, umepata MC na umepata pia mwigizaji ambaye natamba sasa.